Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani Karim, wala tazidi dhalimina illa khasara, wala tazidi dhalimina illa dhalala, wala tazidi dhalimina illa tabara. Hizi ni aya tatu zinakuonyesha kwamba mtu dhalim vipi atakuwa katika maisha yake. Kuna kisa kimoja kizuri sana. Bwana mmoja alifilisika katika biashara zake, akaenda akamkopa bwana mmoja pesa. Alivyomkopa pesa, yule aliyekopa pesa akaomba shuruti za zile pesa: naomba niwekee rahani shamba langu, shamba lako na nyumba yako. Yule maskini yule bwana alipokuwa na shida akaweka rahani shamba lake na nyumba yake. Yule jamaa akampa pesa. Baada ya muda akachukua zile pesa akaenda akafanya biashara zake. Baada ya muda kufanya biashara, yule bwana akachukua zile pesa akamrudishia yule bwana aliyemkopesha pesa ili amrudishie nyumba yake na shamba lake. Yule tajiri akamwambia, mimi sikurudishi shamba wala nyumba, pesa zako nishakupa na mimi nishachukua vitu vyangu. Basi yule bwana maskini akaondoka. Siku moja akawa ni mgonjwa sana katika sakratul maut, akaandika wasia kwa watoto wake, kabla ya kufariki mimi, wasia huu mpelekeni yule bwana. Wakachukua watoto wake yule wasia wakampelekea yule bwana. Yule bwana akasema, bwana akasoma kusoma, akaambia, bwana, wewe umenidhulumu hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nakusubiri, je, na huko utanikimbia? Yule bwana kusikia maneno yale yakamshtua moyo, akamkimbilia mbio yule bwana. Kufika akakuta yule bwana ameshafariki, waandaa kumzika. Akamwambia, jamani, kabla mjamzika huyu bwana, huyu bwana alikopa pesa kwangu, nikaweka rahani, akaweka rahani shamba na nyumba, nimemsamehe shamba lile achukue mwenyewe na ile na nyumba achukue mwenyewe, na pesa nilizokuwa nimemkopesha pia nimemsamehe. Huyu amepewa muda na akakumbushwa kwamba unapokwenda huko ni mbali. Ndugu yangu mfanya biashara, ndugu yangu Muislamu ambao unaajiri watu ukawadhulumu haki zao, kumbuka hawa watu uliwadhulumu, siku ya Kiyama watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watadai haki zao. Kama yuko hai duniani, mtafute umrudishie haki yake, na kama yuko hai duniani huna, muombe msamaha. Kesho kuna hesabu nyingine ambayo wewe huiwezi kuihukumu. Alaisa Allahu biahkamil hakimin. Huu ni ujumbe kwako ndugu yangu tajiri, ambaye umekujisahau nafsi yako na ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala na ukaipa kipa kifua dunia. Kumbuka kule kuna Allah aljalal anakusubiri. Hadha minni salam.